Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na Pichen behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story kibao na Rizzy Love. Ni moja kati ya mabimdada wakali ambao wana muonekano wa kupiga nao selfie kama unavyomuona, ana muonekano mkali sana. So leo tutapiga naye story, of course kuna mambo mengi ambayo yametrend kwa ajili yake, so tutafahamu kwanza kuhusiana na maisha yake, lakini pia kuhusiana na mambo ya hapa na pale ya kiburudani. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Sauti nyororo hivi, so yani sio kubwa sana.
Hamna, kawaida.
Oh yeah. Vipi mishe lakini?
Maisha iko poa.
Iko poa? Poa, nadhani ni first time tumekutana katika exclusive, ingawa tushakutana sehemu zingine tofauti tofauti. Lakini kitu cha kwanza ambacho nataka kuelewa, kwanza jina lako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Riziki, ndo jina langu kamili ya.
Unaitwa Riziki. Riziki. Okay, una miaka mingapi?
Na 23.
23. Ah, bado kijana kijana sana.
Yeah.
Okay. Poa, tofauti na hivyo labda school, maisha ya masomo na nini ulipitia huko?
Nilipitia shule. Nilipitia sana, nilisoma nikasha kidato cha tatu yani.
Oh yeah. Okay, poa. Tofauti na hicho labda maisha yako ya mahusiano, mambo kama na hayo yakoje?
Maisha yangu ya mahusiano yako poa na yanaweza yasiwe poa.
Yeah. Yako poa upande gani?
Yako poa kwa upande naojua mimi, upande wangu mimi mfano.
Okay.
So siwezi kuhadisia. Siwezi kuhadisia.
Yeah. Mwanangu Mwaga Sombe pale ana mtoto mmoja, ana mke pia. Kwa upande wako una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Anaitwa nani?
James.
Ni wa kiume.
Ndio.
Ah, ise hongera, ni jembe.
Jembe kabisa.
Okay. Valentine ulikuwa umetoka na Brother P. Vipi kuna issue gani kati yako na Brother P? Lakini pia before kuna picha nyingi ambazo zilikuwa zimetrend kuhusiana na ambazo zilikuwa zimekuhusisha wewe na Brother P. Yaani kuna issue gani kati yako na Brother P?
Hamna issue yoyote kati ya mimi na Brother P. Sema kuna issue fulani tulikuwa tunaisuka, so sasa hivi issue imeisha, kiufupi tuseme yani kila mtu yuko kivyake.
Oh yeah. Mlikuwa mnasuka issue gani?
Kuna issue tu fulani tu hivi za kibinafsi tu hapa.
Mlianza kufahamiana lini na Brother P?
Siwezi kuhadisia na siwezi jua ni lini.
Hauwezi ukajua. Ni kitambo sana.
Sana.
Sana kabisa. Kipindi ambacho mnaungana na Brother P, nini ambacho kiliunganisha hasa?
Kilichotuunganisha ni kazi, so kundo hiyo issue ambayo nilikwambia kwamba kuna issue fulani tulikuwa tunaisuka, so na mambo yameisha, kila mtu yuko kivyake yani.
Kwa hiyo iliisha pale mlipo enjoy Valentine Day au vipi?
Hapana, pale tulikuwa tumeenda tu kama mtu na rafiki yake vile.
So yameisha vipi sasa? Kwa sababu ina maana tutarajie kutokuwaona na Brother P tena.
Yeah, inawezekana hiyo.
Inawezekana. Umeshamlamba limbwata au vipi?
Sio.
Labda brother ameshapigwa kibuti.
Hapana.
Lakini walio wengi walikuwa nafikiria labda kuna mahusiano ya kimapenzi kati yako na Brother P Boy.
Hapana, kuna mahusiano yoyote yale.
Hakuna. Kwa michezo ile lakini.
Mbona michezo ya kawaida tu?
Kwa sababu niliona ni kama vile ina maana hey, shika nikushike hivi.
Hapana.
I see.
Ni michezo ya kawaida tu, kama vile naweza nikaja tena nikacheza na wewe hivyo yani.
Kwa sababu pale Brother P, kwa sababu niliona kuna mdada mmoja aliyeingia pale labda kujikosha hivi kwa Brother P, alafu kama ikawa inakuumiza hivi, ukaingia direct pale, ukaingia kati kwa kati, ukawa na nini maumivu. So watu walifikiri labda kuna mahusiano mpaka mtoke ninyi wawili Valentine, alafu kama kisaresare kidogo hivi. So sare kivile, lakini hey, mimi niliona yale.
Hapana. Hamna, ni ya kawaida tu. Hapo mimi sikujua kama yeye atavaa vile na kujua kama mimi nitavaa hivyo. Kwa hiyo tulikutana pale ndio ikawa kama vile ulivyoona.
Okay. Lakini uwepo wako na P-Boy ushagawahi kukuletea changamoto sana?
Hapana.
Hujawahi?
Haujawahi.
Okay. Ina maana hakuna yote ambaye labda ashawahi kukuandama na kuona sana na Brother P, sijui kuna nini. Hakijawahi kutokea hicho?
Haijawahi.
Haijawahi. Kwa hiyo mko naye peace tu.
Ya kawaida.
Kawaida. Hivi mara mwisho kuonana ilikuwa ni lini? Siku ile ya Valentine au mshaonana tena?
Hapana, siku ile ya Valentine ndio tu siku yetu ya mwisho mimi na kuonana. Mpaka leo sijaonana naye tena.
V SMS vile, nimependa siku ya leo. Bado.
Hizo hamna.
Hajakuandikia labda Valentine imepita vizuri.
Hamna hizo message, hakuna hizo.
Hakuna.
Okay. Labda ulisema kuwa hakuna mahusiano yoyote kati yako na P-Boy
Hakuna mahusiano ya kimapenzi, hakuna.
ya kimapenzi hayapo. Labda ghafla Brother P akaja ametupia pamba. Ah, Rizzy na nini? Nafutiwa na wewe, mambo kama hayo. Anaweza akapata nafasi.
Da, mi kwanza siwezi nikachukulia kwamba yupo serious, so lazima nichukulie ni utani, maana tushazoeana vile, kwa vile yani tulikuwa na ukaribu fulani hivi, mazoea zoea fulani, so nitachukulia poa. Ndo kama hivyo.
Ah, akakuaminisha kabisa mimi niko serious na siku mbili tatu nataka nifanye ya kufanya hapa. Apige hatua ya kuingia katika maisha ya ndoa na wewe. Haiwezi kawa fursa nzuri kwako hiyo.
Hapana, mi siwezi penda kiufupi.
Hawezi penda. Kwa nini?
Siwezi penda tu.
Lakini unavyoonaga mna mache. Mnapendeza nyinyi wawili.
Sasa ndo sijui hiyo wanaona watu, maana mimi siwezi kuona.
Mwanangu waga unaonaje yeye na Brother P?
Wanapendeza sana.
Wampendeza. Watu wanasema wanapendeza. Lakini inaweza ikawa ndoa nzuri au vipi?
Ya, inawezekana, inaweza ikawa ndoa nzuri, so kwa vile tutakuwa tumezamiria mfano kufanya kitu fulani hivyo, tumezamiria mimi naye tuoane, tunaweza tukaoana, lakini kwa vile mimi naye hatupo kihivyo, kwa ndo maana tutanichukulia hivyo poa tu.
Okay. So kwa wasanii hapa nyumbani wewe mara nyingi wago unamkubali nani?
Ya, mimi lazima nimkubali pia.
Ah, nilikuwa na kumbe unamuelewa sana P.
Ya,
Ah, mimi nifikia hapo utasema mtu mwingine.
namuelewa pia.
Kwa nini P?
Na namuelewa tu uimbaji wake, kuvaa kwake, so namuelewa kihivyo.
Kila kitu chake.
Yeah.
Ah, I say, yani ana nafasi kwako. Nafasi ni kubwa.
Hamna nafasi. Sema inaweza ikawepo nafasi lakini sio hivyo mnavyofikiria nyinyi.
Ah, lakini endapo labda Brother P au Fighter wakamshauria Brother P, no, tumeona Rizzy ni kama no anafiti kuwa shemeji na nini, wakakwambia mambo yote. Kitu kama hicho kwako unaweza kukipokea vipi?
Mi lazima nishangae, lazima nitakichukulia na mshangao fulani kwa sababu ya nikiangalia na ule ukaribu tuliokuwa nao, so na maneno ambayo ananiletea lazima nishangae kidogo yani.
Kwa hiyo umerudilia hayo hayo.
Mi lazima nirudilie.
Lakini mimi ninavyotazama, kwa sababu first time tuliona kwanza picha zenu wewe na Brother P zilikuwa ni nyingi sana mitandaoni, zikasambaa na ni picha ambazo zilikuwa zinazungumza. Ukiangalia yale mapozi yalikuwa yamezungumza. Alafu baada ya hapo tena Valentine tuliona mmetoka naye. So tukajiuliza, da, hapa kuna nini ambacho kinasukwa tofauti na mahusiano ya kimapenzi. Mimi nilivyoona tena pale kwenye nani, kwenye jukwaa, kwenye stage, mkawa mmepanda ninyi wawili kwenye ngoma ya Fighter. Kitu kama kile unatuambia still kuwa hakuna chochote kama mahusiano kweli?
Hapana, hakuna. Ni sawa na vile na unaweza ukamsupport rafiki yako, mfano una rafiki wa kike so akawa mwanamuziki kama P unavyozungumzia hivyo, so
Kwa mauno yale. Kuna yale mauno ambayo mimi niyaona yale.
hamna, usijali, mbona hali ya kawaida. Ya kawaida.
Nimeona ndugu yetu pale nani, dada yake Follow, sijui ni dada yake na mama yake, mambo kama hayo. Ndugu yake Follow ni kama alikuja kumnywesha P-Boy chupa fulani hivi ambayo ilikuwa ni sijui ni ego ni nini, mimi majina siyaelewi sana. Unajua mimi ni mtu wa imani. Ya, sasa kitu kama kile ulikipokeaje wewe kama wewe, kwa sababu Brother P pale alikuwa ametoka na wewe?
Mi nilichukulia poa. Nilichukulia poa kwa sababu yule ni msanii, so na mashabiki lazima wawe wengi. Kwa nilichukulia poa siku ile, so niliona kawaida tu.
Ah, lakini ulikuja ndita kidogo hivi.
Hapana.
Ah, haukupendezwa na kile kitu wewe?
Hamna, mimi nilipenda kawaida.
Ulipenda. Ah, lakini baada ya pale tena ukawa umemshikilia P. Abiria chunga mzigo wako, au sio? Abiria chunga mzigo wako.
Hamna.
Lakini P ni kijana fulani ambaye mimi mwenyewe namuelewa sana katika mambo yake. Sema nini P, usiri mwingi sana. Na labda hicho ndo ambacho ameshakiweka kwako au vipi?
Hapana, sio.
Sio. Okay. Anyway, unaweza ukamshauria nini P kuhusiana na maisha ya mahusiano?
Mi labda nimshaurie tu kwa yule atakayependana naye, so ajisikie sio Rizzy.
Sio Rizzy. Okay, poa. Mimi na zoom tu.
Waendelea kuzoom. Sikia, yani wapendane, waishi kwa amani na usalama, so mambo ya ugomvi ugomvi siwezi penda. Ehe, waishi vizuri, wapendane. Kama jinsi mimi naweza nikapendana na mpenzi wangu hivyo, tukapendana, nikampenda kwa dhati, so mapenzi yawe kwa dhati.
Sio Rizzy, sio P.
Hapana.
Ah, I say.
Ndo kama hivyo.
Okay. Lakini siku ile ya Valentine baada ya pale hujapata changamoto yoyote?
Hapana, sijapata changamoto yoyote.
Okay. Kwa sababu media nyingi zimehusisha clip zenu ambazo mlikuwa mna enjoy na Blaza P, mambo kama hayo.
Nimeona mwenyewe, nimeona ila sema tu nimechukulia poa, nikaona kawaida sana tu haya.
Ya, kwa sababu ni mtu ambaye umemuelewa sana. Na unamkubali sana.
Ndio.
Kwa mkiwa naye no atakayesema aseme.
Sawa, kusema aseme tu, yule mwenye kujisikia kuongea ongee, ila ukweli tunaujua sisi wenyewe.
Okay. Kesho kesho kutwa maisha yakawa fresh, au sio?
Kawaida.
Aisee. E bana, kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tunapiga story na Rizzy Love. Ni moja kati ya mabimdada ambao mara kwa mara wanaonekana sana na Brother P. So tumeona ni poa tukizungumza naye tuelewe kile ambacho kinaendelea kati yake na Brother P. Mambo kama hayo. Lakini tofauti na hicho, hivi mtu yeyote akizungumza kuwa mnatoka na Brother P, unaweza ukamjibu nini?
Naweza nikamjibu hapana, sipendani naye. Maana ningekuwa natoka naye ningesema sawa natoka naye, lakini kwa vile sitoki naye so lazima nitamwambia hapana, mimi sitoki naye.
Kwa watu watarajie kuwa hakuna mahusiano ya kimapenzi kati yako na P.
Ndio.
Au ndo mshaachana?
Hapana, mambo ya kuachana yamekuwa mambo mengine, lakini hapana, mimi na pia tuna uhusiano.
Ni mambo mengine. Na maana before yalikuwa, lakini sasa hivi
Hapana, hayo ni mambo mengine, sema tu mtu kaamua tu kuchukulia hivyo kwa vile wanaona tu mara nyingi, asilimia nyingi tunakuwa tuko wote nini, akifanya mambo yake so tunashirikishana hivyo. Lakini mimi na pia tuna uhusiano wote.
Okay. Unapokuwa na P waga una enjoy sana.
Kawaida kama mtu na rafiki yake vile.
Kama mtu na rafiki yake au kama mtu na baby?
Hapana.
Kama rafiki baby.
Rafiki tu.
Lakini waga na kizi mahitaji.
Hamna, atakisi mahitaji wakati mimi sio mpenzi wake bwana.
Kukizi mahitaji.
Hapana.
Waga akizi.
Hapana.
Baba, nahitaji nini na nini? Ha?
Anaanzaje wakati mimi sio baby wake?
Si unaweza ukamwambia kama vile best friend na 1 2 3 na nini?
Hapana.
Lakini hujawahi kumpiga shida. Labda mwanangu, yani nahisi kama mambo hayaendi siku hizi. Dagaa zimekuwa nyingi, ningehitaji labda hata mshikaki na nini.
Hamna, sema hiyo ya mshikaki kawaida mbona?
Kawaida ananunua sana.
Sio sana kivile, maana mimi sikutani naye sana.
Ananunua sana.
Hanunui sana. So angekuwa ananunua sana labda mimi nakutana naye sana, lakini kwa vile sikutani naye sana, mara moja mara moja ile tukikutana labda nimwambie hivyo pia nina njaa hivyo kama rafiki ananunulia.
Kama rafiki. Kwa nini unakazia sana kama rafiki?
Si kama rafiki, si ni rafiki? Rafiki.
Ya, lakini kutokana na style yake ya maisha na nini unavutiwa naye? Nampenda sana.
Napenda tu.
Nampenda sana pia.
Napenda, sio nampenda.
Unapenda pia.
Napenda.
Style yake ile. Ya, labda kuna mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Alexander TV, mashabiki wa Brother P na mashabiki pia wa Rizzy Love. Unaweza ukawaambia nini kwanza kuhusiana na mahusiano yako na Brother P Boy, lakini pia maisha hapa na pale?
Mi labda cha kuambia tu mashabiki wa P au wale wanaotufuatilia sisi kiufupi, niwaambie hivi wasifikirie labda mimi na P ni wapenzi. Yaani tunaenda kwa maisha ya mapenzi vile. Mimi na P sio wapenzi, P ni rafiki. Ndo kama hivyo yani. Kwa tuchukulie kama sisi ni wapenzi tunapendana.
Connection za biashara tu. Ni connection za biashara.
Tunatengeneza issue.
Biashara.
Sio biashara issues.
Ya biashara sasa issue.
Sio biashara, ni issue fulani tu hivi sa issue imeisha, kwa kila mtu yupo kivyake. Hivyo yani.
Na pia kuna labda wasanii au masters ambao walikuwa wanataka labda kukutokea, lakini waliona kama vile Blaza pia amekuandama sana. Unaweza ukawakaribisha au vipi?
Hiyo ya kukaribishwa hapana, maana mimi nina mtu wangu.
Sawa.
Na mtu wangu, so siwezi nikasema labda nipo free au niseme nipo single, sipo single kiufupi, nina mwanaume anayenimiliki kiufupi hivyo. Yaani waelewe tu hicho kitu.
Sawa sawa. Sisi tunaelewa tu. E bana, kama kawa tulipiga story na Rizzy Love. Kama kawaida unamuelewa poa, ni beautiful girl. Tulifanikiwa kukutana naye maeneo fulani hivi amazing, lakini pia nikukumbushe tu kwamba unao nafasi ya kipekee kabisa ya kutembelea Bamrisho Classic Beauty. Ni moja kati ya maeneo ambayo masters wengi wanafika pale na wanafanyiwa huduma nyingi za kimuonekano. Kama umeniona napendeza, ninakuwa nimekaa kwa ajili ya yale ambayo Bamrisho anayafanya kila siku kwa ajili yangu. Nimekaa poa, Rizzy Love amekaa poa ni kwa ajili ya Bamrisho Classic Beauty. Sina la ziada katika kupiga story na Rizzy Love. Bye bye.
Alexander TV for professional update.